Swala madeni limejitokeza sana. Hatuna mzawa wala mgeni katika kulipa. Yeyote ambaye ameamua kujisajili kuwa mnunuzi lazima alipe gharama ya tumbaku aliyoichukua, na kama kuna wadeni wafuatiliwe hawa, na kama hawajalipa wapelekwe mahakamani. Utaratibu ni ule ule. Lakini pia sasa wekeni utaratibu tena wa kisheria na kanuni kabisa. Wanunuzi kabla kujiingia kununua watengenezeni kanuni kama mazao mengine. Zao la korosho, mnunuzi kabla hujanunua unaenda kujisajili bodini, kwenye bodi, na bodi inajidhihirisha kama wewe kweli ni mnunuzi. Halafu kuna pesa unaiweka hapo ya dharura inaitwa bondi. Wale kwa wanaweka milioni 100 nadhani, inakaa pembeni. Ukinunua ukishindwa inachukuliwa hiyo inalipa. Na wale wanaonunua siku 4 tu huo umeshalipa kila kitu. Lakini kwa sababu sasa hivi ulipaji ni wa kielektroniki, siku hiyo hiyo unakuja hapa, umeshajiandaa. Kama unalipa kwa cheki, unakuja na checkbook. Umenunua tani ngapi zinazidishwa hapo hapo, unaandika cheki, unakabidhi kwa chama kikuu au kwa AMCOS. Wekeni utaratibu wa wanunuzi, kama hawajanunua wapate utaratibu tena wa kisheria kabisa unaowabana, ili mwachukulie na hatua.